Ai, wa wa wa. Nimegundua kitu. Na hakuna mtu atapiga hii content tena. Labda akikuja tu. Kweli Wakenya wana miss Gachagua. Gachagua, kuna kitu tumekosa hapa Kenya. Vile ulienda US, tumemiss vitu mingi sana. Sijui wangapi wamemiss Gachagua. Hii mtu wa chairman wa party yetu. Hmm? DCP, Wakenya wanakumiss. Wacha ni hesabu watu tano wamemiss Rigathi Gachagua. Namba moja, Raila Amolo Odinga amemiss Rigathi Gachagua. Hiyo ni ukweli. Ruto amemiss Rigathi Gachagua. Speaker Wetangula amemiss Rigathi Gachagua mpaka hata juzi jana alikuwa anaongea juu yake. Bwana, kama upendi mtu akienda mahali unanyamaza juu unasahau. Yani una assume ni kama alisaa toka kwa memory yako, lakini hata msichana ukikosana na yeye na bado unamfikiria sana, it means bado unampenda. Unaona, Ruto bado anapenda Gachagua. Na kitu nimegundua, hata watu wa news wote, watu wa social media, content creator bado wanatamani, yaani wanafuata Gachagua. Gachagua ana trend kama ako US hata kuliko President Ruto. Ruto alikuja hapa Soweto, sijui hata ana trend wapi. Gachagua ndio bado wanafuata huko, wanasema, "Oh, Gachagua ameweka mkutano ya ukabila." Ya ndugu yangu, mtu ka Wakenya kweli tuna miss Rigathi Gachagua. Nilikuwa nadhani KENEDY SONGA Songa ndiye ana miss Rigathi Gachagua. Kweli Rigathi Gachagua ndiye king post ya Kenya. Yaani hata ukiangalia hizi platform zingine bado wana discuss Rigathi Gachagua na ako US. Mahali huwezi enda mguu, huwezi enda na gari, huwezi enda na baiskeli, huwezi enda na ndege. Na wanasema Rigathi Gachagua ni mtu wa ukabila. Mbona wanapenda huyu mtu na wanamiss sana kama kumbali? Ndugu yangu, nataka kumwambia Rigathi Gachagua, kama unanisikiza, party leader yangu, Party leader yangu DCP, rudi. Rudi nyumbani. Gachagua, watu wanakumiss sana. Rudi nyumbani baba. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Hata watu wameka. Unaona, yani kila mtu Rigathi Gachagua akuamka asubuhi. Mimi ndapa Rigathi Gachagua very soon atarudi before the end of next week. Rigathi Gachagua, tunakumiss. Ulitoka tu kidogo, panya akianza kweli, watu wanasemanga paka ikitoka ikilala tu kidogo, panya inaanza kukusorora. Vile ulitoka tu kidogo, naona Ruto pia amepata nguvu kidogo, ametoka ICU, ameanza kutembea. Mimi nashangaa Rigathi Gachagua, wa Kenya wanakumiss baba. Hey, hata Matiang'i amekumiss, Natembeya amekumiss. Yaani ukimiss Rigathi Gachagua uniandikie tu hapa chini, kweli wao watu wanakumiss. Yaani mpaka sasa mtoto wa President Charlene Ruto ndiye amekuja sasa na dialogue. Mpaka Charlene Ruto akaanza kusema mambo ya dialogue. Raila Amolo Odinga ana complain. Charlene ana complain Raila Amolo Odinga ali hijack. Bado Rigathi Gachagua ako huko, bado anamwambia hii haiwezekani. Watu wakakuja wakatulia tu. Nani? Kweli Rigathi Gachagua wewe ni dawa ya Ruto. Na vile ulisema yeye ni one term. Hey! Uko US una command Kenya. Uko US speaker na kudiscuss. Uko US Raila Amolo Odinga na kudiscuss. Uko US Ruto hawezi lala. Na je, Ruto, Rigathi Gachagua ukirudi hapa Kenya itakuwa aje? Na this time round. Na umejua Rigathi Gachagua hiyo ilikuwa friendly match. Bado ilikuwa tu group stage. Yaani ni kama World Cup group stage. Yaani Rigathi Gachagua group stage umeshapiga timu ngapi? Timu tatu. Sasa game ya mwisho hata kuenda draw, wewe umesha qualify. Game ya mwisho tulienda draw ndio Ruto akapata tu nafasi ya kukuja kutembea hapo. Right, wacha tuanze knockout. Round of 16 tutajua hujui. Round of 16 head to head. Head to head ya Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua Ruto. Head to head ya Rigathi Gachagua na Ruto. Ruto amedraw. I'm sorry. Excuse me. Ruto amedraw mara moja na Rigathi amempiga mara tano. Excuse me. Hey. Wacha nicheke. Over my dead body. Rigathi Gachagua uko sawa. Hey.